Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wafanyakazi wa kampuni ya Google duniani kote wanafanya mgomo kupinga jinsi wanawake wanavyotendewa. Wahamiaji hatarini kuganda kwa baridi nchini Bosnia, onyo latolewa na Umoja wa Mataifa. Vikwazo vipya kwa Kongo Kinshasa, Umoja wa Ulaya unawalenga maafisa wa juu wa serikali akiwemo huyu mgombea urais.
Na katika michezo siku huu, City kuendeleza ushindi wake. Wanakutana na Fulham kwenye mchezo wa kombe la ligi huku wakiwa hawajapoteza mechi hata moja msimu huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kampuni ya Google kawaida inakusaidia katika upekuzi wa habari kwenye mtandao. Leo yenyewe inajipekua kama inatenda haki kwa wafanyakazi wake. Wafanyakazi katika ofisi zake sehemu mbalimbali duniani ambao kwa mara ya kwanza wanashiriki katika mgomo mfupi kulalamikia jinsi kampuni ya teknolojia hiyo inavyowatendea wanawake na watu wa makabila madogo. Waandamanaji wanataka ahadi kuwa kampuni hiyo maarufu ya teknolojia duniani kuacha kuonesha ubaguzi katika malipo na nafasi za kazi. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Saa 5 asubuhi wafanyakazi wa Google waliacha kuangalia zana zao za kazi na kuziweka chini. Mamia walitimka kutoka mezani mwao na kushiriki katika maandamano ya kimya kupinga unyanyasaji wa kijinsia na utamaduni makazini ambao hauwaridhishi wote.
I'm walking out along with other colleagues.
Mimi natoka pamoja na wenzangu kuunga mkono mtu yoyote popote pale aliyebugudhiwa na kuhakikisha kuwa wanaofanya hayo hawalindwi au kutunzwa.
Katika juma lililopita, hasira kati ya wafanyakazi 94,000 wa kampuni hiyo kubwa ya teknolojia zimegeuka madai ya kutaka mabadiliko baada ya New York Times kufichua kuwa afisa mwandamizi wa Google alipewa dola milioni 90 kuondoka ingawa alituhumiwa unyanyasaji.
I don't know that we'll see a change of culture.
Sijui kama tutaona mabadiliko ya utamaduni. Hivi sasa tuna mkuu Sundar Pichai ambaye amesema anataka kuona mabadiliko. Amehimiza watu kuandamana, lakini wakati huo huo nafikiri tuwe makini kwanza kama madai haya yataitikiwa na pia kama wafanyakazi wenyewe wataamini kuwa kweli mambo yamebadilika.
Mkuu wa Google Sundar Pichai ameomba msamaha na kusema kuwa Google imewatoa kazini watu 48 kwa unyanyasaji wa kijinsia katika miaka miwili iliyopita, lakini hakuna aliyelipwa kinua mgongo. Mkurugenzi mkuu wa Google Sundar Pichai alikuwa na haya ya kusema: "Naelewa wengi wenu mna hasira na mmevunjika moyo. Mimi nahisi vivyo. Nimejitolea kikamilifu kuleta mabadiliko katika suala lililoendelea muda mrefu sana katika jamii. Naam, na hapa Google pia." Lakini hiyo haitoshi kwa wafanyakazi wa Google hapa Dublin au ofisi nyingine duniani. Wanasema kampuni maarufu kwa utamaduni wake haitekelezi hata misingi ya heshima na haki, na hayo lazima yabadilike. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa Umoja wa Mataifa nchini Yemen wameonya kuwa watoto karibu milioni 2 wa umri wa chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo mkubwa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wanasema kuwa ni muhimu kwa jitihada zinazofanywa za kukomesha vita hivyo kufanikiwa. Zaidi ya nusu ya watu milioni 14 waliomo katika hatari ya kufa kwa njaa nchini humo ni watoto. Mtuhumiwa katika ufyatuaji wa risasi katika sinagogi moja mjini Pittsburgh nchini Marekani ambapo watu 11 walikufa amekana shtaka la makosa 44 aliyofunguliwa. Robert Bowers anashtakiwa kwa mauaji, uhalifu wa chuki na makosa ya kuwa na silaha. Bwana Bowers mwenye umri wa miaka 46 alijeruhiwa wakati alipokuwa akipambana na polisi kwa kufyatuliana risasi. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ametangaza ugunduzi wa mafuta na gesi kaskazini mwa nchi hiyo. Amesema ugunduzi huo katika wilaya ya Muzarabani ulifanywa kwa ushirikiano na kampuni moja ya nishati ya Australia. Amesema shimo la kina kirefu litachimbwa mwaka ujao ili kuthibitisha kama mafuta yapo ya kutosha kuchimbwa kwa ajili ya biashara.
Na Umoja wa Mataifa unaonya kuwa wahamiaji huenda wakaganda wakiwa nje katika msimu wa kipupwe cha baridi kali nchini Bosnia. Wametoa wito kwa mamlaka nchini humo kuwapa makazi, lakini hakuna anayetaka kuishi nchini Bosnia. Wote wanataka kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Croatia na hatimaye kuingia kusini mwa Ujerumani au kwenda Italia. Safari yenyewe ni ya hatari, hasa ukikamatwa na polisi wanaolinda mpaka wa Croatia. Lugendo Madege anaripoti zaidi.
Wanaume hawa wanataka kuwahi kusafiri kabla msimu wa baridi kali kuanza. Wanataka kufika katika muungano wa Ulaya, lakini mipaka imefungwa. Romal ni mmoja ya wahamiaji 5,000 waliokwama nchini Bosnia.
Hii ni sehemu mbaya sana, hakuna madirisha wala milango, kukinyesha kuna vuja, hakuna vyoo vya ndani wala maji moto.
Romal kwa muda wa miaka 3 amekimbia vita nchini Afghanistan, lakini anakutana na matukio kama hayo hapo mikononi mwa polisi wanaolinda mipaka ya Croatia.
Kulikuwa na polisi 8, 9 wamejifunika nyuso zao na wanatusubiri. Walianza kutupiga punde tu tuliposhuka kutoka kwa gari. Wakavunja simu zetu, wakachukua pesa zetu na hata kutufyatulia risasi.
Wahamiaji wengine pia wamekita kambi katika uwanja ulioko karibu na mpaka. Yosef anatoka Moroko na amerudi kutoka mpakani akiwa na majeraha haya. Makovu ya majeraha yake yamepona kidogo kwa sasa.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuanza kupigwa. Wakanipiga na fimbo mgongoni, wakaniangusha chini. Uso wangu uliumia kwa sababu polisi waliniangusha chini kwenye sakafu. Hivyo ndivyo nilivyopata haya majeraha kwenye uso.
Yosef anataka kufika Italia, lakini ana hofu kujaribu kuvuka tena. Pia tumepata picha za watu wakipigwa sana. Mwanamume huyu kutoka kaskazini mwa Afrika ana alama kote mgongoni mwake. Wanawake pia wanalengwa, ingawa mara nyingi ni vijana wa kiume. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa uchunguzi kufanyika.
Wakati mwingine mhamiaji akisema amepigwa na polisi wa Croatia wa mpakani, inawezekana alipigwa na mhamiaji mwenzake, lakini kuna taarifa nyingi ambazo zinahitaji kufanyiwa uchunguzi huru.
Croatia inakanusha madai haya kabisa. Wizara ya mambo ya ndani inasema haiungi mkono aina yoyote ya utumiaji nguvu vibaya kutoka kwa polisi. Kwa hiyo wanaume hawa wanaweza kuchagua wastahimili baridi kali wakati nyuzi joto zitakapokuwa chini, au wawe radhi kupigwa sana wakati wakijaribu kufika katika muungano wa Ulaya. Lugendo Madege, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wafanyakazi wa kampuni ya Google katika ofisi zake mbalimbali duniani kwa mara ya kwanza wanagoma kulalamikia jinsi kampuni hiyo inavyowatendea wanawake na watu wa makabila madogo. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa wahamiaji huenda wakaganda nje katika msimu wa baridi kali nchini Bosnia. Umetoa wito kwa mamlaka nchini humo kuwapa makazi. Umoja wa Ulaya umetangaza kuweka upya vikwazo dhidi ya viongozi 16 wakuu wa katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwao ni huyo hapa Emmanuel Ramazani Shadary, mgombea wa urais anayeungwa mkono na rais aliyepo madarakani Joseph Kabila. Inaripotiwa kuwa vikwazo hivyo vitaanza kutekelezwa tarehe 12 Desemba, siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Lakini huku matayarisho yakiendelea kwa uchaguzi mkuu, mashine mpya zilizoagizwa na serikali zimezua taharuki nchini humo. Tume ya uchaguzi inasema kuwa mashine hizo zitapunguza gharama za uchaguzi, lakini wengi wanahofia huenda zikatumiwa kuiba kura. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Kwa miezi kadhaa vyama vya upinzani vimekuwa vikipinga kutumiwa mashine za elektroniki za kupigia kura zilizotengenezewa nchini Korea Kusini, wakidai kwamba zinaweza kutumiwa katika wizi wa kura. Lakini tume ya uchaguzi nchini humo inasisitiza lazima wazitumie, wakidai nao kuwa zitawapunguzia gharama ya uchaguzi huo kwa zaidi ya dola milioni 100. Baadhi ya wapiga kura wanaweka kadi zao za kura ndani ya mashine. Mara tu baada ya kuhakiki maelezo yake, picha za wagombea zinatokea katika skrini.
Kisha mtu anaweza kumchagua mgombea wake kwa kubonyeza picha yake au kuweka alama katika visanduku vidogo vya rangi nyekundu. Raia hawa watawachagua wagombea wa ngazi tatu za uongozi: rais, mbunge na kiongozi wa mkoa. Wote wakishathibitishwa, mashine hiyo inachapisha kura yake, ambapo mpiga kura anahakikisha hao ndio waliowachagua na kisha kutumbukiza katika kisanduku. Hesabu ya kura hizi zinafanywa na binadamu. Ndiyo kutakuwa na hesabu za mashine, lakini hizo zitatumiwa kuthibitisha tu, na pale kunakuwa na tofauti kati ya hesabu hizi, hesabu ya binadamu inatumiwa kuamua. Lakini wengi wa wakazi wa hapa wanahofia mfumo huo.
Ndiyo, mimi nahofia sana wizi wa kura. Wale wanaohudumia mashine hizi wanaweza kubadili baadhi ya vitu na wakatumia mashine kudanganya na kubadili matokeo.
Sizipendi hizi mashini hata kidogo. Zimeletwa hapa kutuibia kura. Tumechoshwa. Hatutaki hivi vitu vyote. Tunataka uchaguzi wa kawaida.
Serikali pamoja na maafisa wa tume ya uchaguzi wamesisitiza uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa Disemba 23. Lakini chini ya miezi miwili kabla ya kufikia tarehe hiyo, nusu ya mashine zilizohitajika hazijafika nchini, na upande wa upinzani hata hawajafikiana bado iwapo wakubali utumiaji wa mashine hizo au vipi. Dayo Yusuf, BBC.
Miji bora, maisha bora ndio kauli mbiu ya siku ya miji mikuu au majiji duniani mwaka huu. Imeadhimishwa wiki hii. Nchini Kenya, serikali ya nchi hiyo imeshirikiana na Muungano wa Ulaya kujenga barabara salama za magari na za watembea kwa miguu. Zaidi ya watu 3,000 hufa kwa ajali za barabarani kila mwaka nchini Kenya, theluthi moja ikiwa ni watembea kwa miguu. Umoja wa Ulaya umetoa dola milioni 50 kuimarisha barabara za viungani. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi alikuwepo wakati wanazindua barabara hizi mjini Nairobi.
Hafla ya uzinduzi wa barabara iliyojengwa katika mtaa wa Eastleigh na kuunganisha eneo hilo na barabara mbili kuu ni mradi unaotarajiwa kupunguza msongamano wa magari mbali na kuwapatia watumizi wa magari njia mbadala. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba kando ya barabara hii ni njia maalum za abiria na wanaoendesha baisikeli. Njia kama hizo hazijakuwa zikizingatiwa katika ujenzi wa barabara nchini Kenya, licha ya kuwa zaidi ya asilimia 50 ya wakazi mjini Nairobi hutembea.
It is so important to make sure that both
Ni muhimu kuhakikisha kuwa watu wanaotembea na watu wanaotaka kutumia usafiri usioharibu mazingira wanashughulikiwa. Barani Ulaya tuna miji kama Amsterdam ambapo zaidi ya asilimia 50 ya wakazi hutumia baiskeli. Ni jambo ambalo linawezekana, lakini bila shaka tunahitaji barabara na ndio maana tuko hapa leo.
This is why we're here today.
Barabara nyingi ndogo nchini Kenya zimetelekezwa na nyingi zilizojengwa hazina njia maalum kwa matumizi ya baiskeli au wanaotembea. Hii ndiyo taswira ya barabara nyingi ndogo hapa Nairobi. Zinatumika na wengi, kuanzia wenye magari na pikipiki hadi wachuuzi na wanaotembea. Na katika hali hii, walio hatarini zaidi ni wale wanaotembea. Ajali katika barabara ndogo za jiji la Nairobi ni kawaida, na Jama Abdi ni mmoja kati ya walionusurika na kuishi kwa hadithi aliyomkumba.
Nilikuwa nimebebwa na pikipiki katika mojawapo ya barabara ndogo, kisha pikipiki ikagongana na basi, nikajipata chini ya basi. Nilipata majeraha mabaya begani na mguuni. Baada ya ajali nilizirai. Mguu wangu ulifanyiwa upasuaji na daktari akaniweka chuma. Nimetumia pesa nyingi sana.
Mradi huu unaogharamiwa na Umoja wa Ulaya kwa takriban dola milioni 50 unanuia kupunguza ajali kama hizo. Mtindo huo umeanza kushika kasi katika nchi za Afrika Mashariki. Nchini Rwanda kumekuweko mafanikio katika ujenzi wa njia za kando kwa matumizi ya abiria na baisikeli. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Naam, katika michezo Dino Maamria ni meneja pekee kutoka Afrika katika soka la kulipwa hapa England, anayefundisha klabu ya Stevenage iliyopo kaskazini mwa London, ipo ligi daraja la tatu. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo na Beryl.
Asante sana Salim.
Na tukianza na kandanda, Fulham watakuwa wenyeji wa Manchester City katika uga wa Etihad usiku wa leo. Mshindi wa mechi hiyo itakayoanza saa 5 kasorobo saa za Afrika Mashariki atajihakikishia moja kati ya nafasi mbili zilizosalia za kufuzu robo fainali. Nafasi nyingine itajazwa na atakayeibuka mbabe kutoka mechi kati ya Leicester City na Southampton iliyoahirishwa kutokana na kifo cha Vichai, mmiliki wa Leicester City, mwishoni mwa wiki. Arsenal, Tottenham Hotspur, Chelsea, Bournemouth, Middlesbrough na Burton zote zimefuzu kwa robo fainali ya kombe la ligi kama unavyoona hapo, na mechi hizo zitachezwa tarehe 18 Disemba. Novak Djokovic anayeorodheshwa nambari 2 kwa sasa katika tenisi amefuzu robo fainali ya Paris Masters baada ya mpinzani wake kutoka Bosnia kuachia mechi baada ya kupata jeraha la mgongo wakati wa mchezo. Djokovic alikuwa akiongoza kwa 6-1 na 2-1 wakati mechi ilipositishwa. Djokovic ambaye ni raia wa Serbia anatarajiwa kuorodheshwa kama mchezaji bora wa tenisi siku ya Jumatatu baada ya Rafael Nadal kujiondoa kutoka mashindano ya Paris Masters. Klabu ya Stevenage hapa England sio klabu inayofahamika na mashabiki wengi Afrika kwa sababu iko kwenye ligi ya daraja la tatu, lakini ipo sababu ya shabiki yeyote Mwafrika kuonea fahari klabu hiyo kwa sababu inaongozwa na meneja pekee kutoka Afrika katika soka ya kulipwa hapa England. Jina lake ni Dino Maamria kutoka Tunisia. BBC ilimtembelea katika uwanja wa Stevenage, safari ya saa 1 kaskazini mwa London.
Keep it simple. Have a picture. Where are you going?
Dino Maamria ndiye Mwafrika pekee kati ya makocha wa mpira wa kulipwa Uingereza.
Nilizaliwa ndani ya hema katika jangwa kusini mwa Tunisia, katika sehemu inayojulikana kama Gafsa.
I was born in a tent.
Kila familia ilikuwa na mifugo fulani, hasa mbuzi na kondoo. Na katika miaka ya nyuma, enzi za babangu, wanyama wao walikuwa ni ngamia. Ulikuwa unawafuga, unawalisha, unauza maziwa yao na hatimaye unawauza wanyama wenyewe ili kupata pesa za kununua mifugo wengine wa kulea.
I keep saying it week after week to come where I come from.
Kufikia hapa nilipo, kutoka nilipotoka, lazima uwe mtu ambaye umenaswa kabisa na huu mchezo na uwe tayari kunyanyuka tena unapokabiliwa na pingamizi.
Wanasema kwamba jitihada huzaa matunda. Basi kwa Noureddine Maamria ambaye hapa Uingereza anajulikana kama Dino, hiyo ni nusu tu ya mahitaji.
Very good club, and football club, they were first division. I didn't make
Niliingia katika klabu nzuri sana ya mpira, lakini sikufanikiwa kwa sababu nilivunjika mguu. Uamuzi rahisi ungekuwa kuachana na mpira na kurejea nyumbani. Lakini katika miaka ya mwanzo mwanzo ya 90 kulikuwa na Watunisia wengi ambao walienda Ulaya na kurejea nyumbani. Na sikutaka kufanya hivyo, kwani hapa ndiyo makao ya mpira na nilitaka kufanikiwa hapa.
Lakini badala ya kutulia tu, Dino alianza kutia bidii katika kazi na kupata cheti cha kuwa kocha akiwa na umri wa miaka 25. Ni nadra kwa Mwafrika kuwa kocha wa timu nchini Uingereza.
Nadhani kwa sababu nilikuwa mchezaji hapa kwanza na pia nilikuwa kocha. Mwenyekiti wa klabu ananifahamu na ananiamini. Nadhani ni vigumu kwa sababu kuna Waingereza wengi ama watu kutoka Ulaya hapa ambao wamehitimu. Mimi ni mgeni katika nchi ya kigeni. Lazima niwe mtu wa hali ya juu sana katika kazi yangu ili kuweza kutambulika.
Historia yake na mtizamo wake kazini ni mambo ambayo yamewagusa wachezaji wake.
probably that what they'd say.
Wanaijua hadithi yangu, wanaifahamu historia yangu, na hili ni muhimu kwani sasa ni wakati wa kuangalia safari tunayoifunga pamoja.
Alikuja na falsafa yake na kutushawishi nayo. Kwake yeye, huu ni wakati wa kujivunia kuwa Mwafrika pekee ambaye ni kocha. Nasi wote hapa pia twajivunia naye. Wote tunajitahidi klabu yetu ipandishwe daraja, na hili bila shaka litamsaidia na kuisaidia klabu.
Kiu cha mpira cha Dino kimemfanya kuwa mojawapo wa makocha ambao wamehitimu sana katika mchezo huu. Ana cheti cha ukocha cha UEFA ambacho ni lazima makocha wote katika timu za ligi ya Premier wawe nacho. Lakini kuwa na cheti kama hicho hakumaanishi kwamba utapata kazi.
Ni lazima ujue sifa zako, nguvu zako na unyonge wako.
Kila asubuhi hapa Stevenage, Dino Maamria anakusudia kuwa mwasisi wa kufungua milango kwa makocha wengine wa Kiafrika.
I think like
Mimi ni kama mtu mwingine yeyote. Naendelea na kazi yangu kama kawaida. Nimepata nafasi hii na ninaweza kuifanya iwe kubwa.
Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tuingie katika masuala ya kwaya. Hapa huhitaji kuwa na kipaji chochote cha muziki, unachohitaji ni mapafu mazuri. Wanachama wa kundi la kwaya la wapiga mayowe hawaimbi tu, bali wao hupiga kelele na wengi wao wanaona kama ni tiba. Wamesafiri sehemu nyingi duniani kutoka New York hadi hapa London kutumbuiza watu kwa mtindo wao huo wa kipekee. Wazir Hamsin anatusimulia zaidi.
It's very simply a choir with
Ni kwaya tu iliyo na wanachama 30 ambao hawaimbi kwa mahadhi yoyote, bali kupiga kelele na mayowe na kulia pamoja na kufanya kila kitu ambacho tunaweza kufanya kwa sauti kubwa. Mimi ni mwendeshaji na mpangaji muziki, naweza sema ni dikteta.
Nafikiri Petri ni dikteta aliyemakinika. Hana budi, kuna kama raia wa Finland kama 30 hivi wasumbufu. Haiwezekani itokee mmoja wetu aimbe peke yake kwenye kwaya hii. Ilianza mwaka 87. Ilianza kama mtindo wa rock enzi hizo.
The first numbers were
Nyimbo za kwanza kwanza zilikuwa zile za kizalendo zaidi, alafu pia sheria na mikataba ya kimataifa pamoja na maelekezo ya mapishi.
Why a dictator, you ask? One of the main subjects we're dealing with.
Kwa nini dikteta? Jambo moja ambalo tunashughulika nalo ni nadharia ya nidhamu na mazingira ya kundi la wanaume kuvaa sare. Kila mtu ana ubaya na uzuri ndani yake. Ni bora kuonja, kuona na kuhisi, kucheza nazo na hata kupiga kelele kuhusu hali hiyo kuliko kukaa kimya na kuangalia tu. Kuna haja ya watu kupiga kelele? Ndiyo, hilo ni muhimu. Wakati binadamu anapozaliwa, hilo ndilo jambo la kwanza ambalo yeye hufanya.
Naam, na tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na taarifa yetu ya usalama barabarani, barabara mpya, barabara za watembea kwa miguu na usalama barabarani. Innocent Judica Kileo wa Tanzania, asante sana Innocent. Unasema barabara mbovu na madereva wengi wasiofuata sheria na wasio makini wanatia wasiwasi sana barabarani. Asante sana. Na Batangaro Jibu wa Burundi anasema ni wapo kwenye gari, hasa ikiwa ni barabara ni nzuri bila mashimo, huwa nina uhakika wa kufika salama mahali ninapokwenda. Shukran sana. Na Godwin Waitara wa Kenya anasema Kenya ni moja ya nchi zenye barabara mbovu kabisa zisizokuwa na viwango katika Afrika ya Mashariki. Asante sana Godwin Waitara kutoka Kenya kwa ujumbe wako huo. Kumbuka nawe pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter, na habari zaidi unaweza kuzipata vile vile kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali zinapatikana hapo, hali kadhalika makala na michezo. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Asante sana. Jina langu ni Salim Kikeke, na nikukumbushe tu kwamba kama kawaida ukitaka habari zaidi ingia bbc.com/Swahili. Vile vile unatupata kwenye Facebook na hali kadhalika kwenye Twitter. Twitter yangu ni @Salim, SALYM, ni tweet na mimi nakutweet, tunakuwa tunatweetiana. Usiku mwema. Alamsika.